Sasa mlishawahi kupata nafasi ya kukaa na mbunge na kumhoji ili atoe taarifa na namna alivyo transfer hizo fedha,
Tulishaongea naye.
mkapata majibu?
Ndio. Hapo haonyesha, akasema mimi ni.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mkoa wa Arusha kufanya uchunguzi na kumhoji mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo juu ya upotevu wa kiasi cha fedha milioni 400 ya kundi la waendesha pikipiki maarufu kama BODABODA ambazo zimepotea na hazijapata majibu kuanzia mnamo mwaka 2016 kuanzia ilipofanyika harambee iliyoongozwa na mbunge huyo alipokuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda ameelekeza taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa imhoji mbunge Gambo kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa ukusanyaji wa fedha hizo.
Ni ngumu. Tulishachangiwa hapa na matajiri milioni 400. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, milioni 400. Ule milioni 400 ikawekwa kwenye account. Ilipowekwa kwenye account tukaambiwa kwamba hizi fedha ni za BODABODA na walichangia matajiri zetu hapa mjini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumefika sehemu sisi tulivyochaguliwa kuwa viongozi kwenda kuangalia kwenye account hakuna hata 100. Sasa tunauliza imeliwa na nani? Tumepambana, mimi nimepambana hapa mpaka TAKUKURU. Nikaondoka hapa TAKUKURU wakaniambia mpaka tuwapate wale viongozi. Nimeondoka hapa nimeenda na gari, nikaenda nikapanda pikipiki yangu nikaipandisha kwenye treni. Nikashuka Pugu pale. Nikawatafuta wale jamaa mpaka nikampata gari la huyo mwenyekiti. Nikapata TAKUKURU, nishampata yule mwenyekiti aliyechukua zile hela, nimepata gari yake ikamateni. Wakasema wewe rudi tu tutaishughulikia. Kwa mimi nikawaletea namba ya gari hakuna, lakini kuna milioni 120 mheshimiwa mbunge alielekeza iende kwa wamama, kikundi kinaitwa Uwawaja. Sasa wale wengine wamekula ile milioni 280. Si hatuwaoni? Hii 120 nayo ingerudi sasa. Si ilienda kwa wamama, ilitoka kwenye akaunti yetu ikaenda kwa wale wamama. Sasa kwa tunaambia TAKUKURU kama wale milioni 280 ilienda kwa wale viongozi hawapatikani, hii 120 ambayo ilitoka kwenye akaunti yetu, mpaka matajiri waliotoa wanalalamika, wanasema nyie hatutaki tena kuwasaidia kwa sababu hela yenu mmekula kijinga. Sasa waliokula ni wengine. Sasa sijui kuna kimzungumkuti gani hapa ambacho kinacheza, mpaka sijakuambia tu kwa sababu sasa tunanyamaza tu, kwa sababu kelele ikishapiga kila siku upati haki, unanyamaza tu na wewe usije ukapotea. Maana nafika sehemu unaogopa sasa.
Kwa sababu najaribu kujiuliza, nimeshasikia mimi hata nilipokuwa mwenezi nilikuja hapa nikaambiwa kuna hela za BODABODA. Sasa hivi mkiniambia ushirika mna milioni 20 ambazo Mheshimiwa Rais amechanga na mnatakiwa muwe na 100 ili muweze kupewa pikipiki na muwe na duka lenu. Sasa najiuliza hizi zinazochangwa sasa hivi zitakuwa salama vipi wakati zile 400 hazijulikani ziko wapi? Ndio swali ambalo tunataka tuwaulize. Lakini la pili, kwani kwenye hizo hela zilizoko kwenye akaunti hakuna signatory?
Mheshimiwa, nijibu hili la kwanza. Ile hela alikuwa anasimamia mheshimiwa mbunge, kipindi hicho ni mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge. Sasa kuna kitu tuliambiwa kwamba, sitaki kutaja watu, lakini tuliambiwa kwamba bodi ya wadhamini watakuwa kundi B na A, ambaye A walikuwa wale viongozi wetu, B watakuwa wale wahisani waliotoa. Lakini kumbe ilikuwa ni maneno, kwenda kwenye uhalisia hakuna hiyo kitu. Sasa baada ya kuwa sasa ile hela wale viongozi wakaonekana wametoka, kwa hiyo kuna ujanja ujanja umetumika hapa ambao sisi wenyewe tunaangalia kwa nini hela hizo zimetoka. Sasa cha pili, ile hela ilikuwa inakontroliwa na aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge, Mheshimiwa Gambo, ndo alikuwa anaikontrol ile.
Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa hapa inajua. Kwa sababu mimi hapa siwezi kuwa nasimamia hela alafu lasi hajui, alafu chama cha ushirika hakijui, alafu mweka hazina wa mkoa hajui. Maana hao watakuwa lazima wao wanajua.
Hakuna nani, afisa vijana anajua hii situation yote. Kuro.
Kwa hiyo hela ilikuwa inasimamiwa hapa.
Hapa hapa. Na hata kadi zetu za pikipiki ambazo zilitoka nyingine ziko hapa mpaka leo.
Maana kwa hiyo hapa tukibanana hapa tunapata hela.
Of course.
Basi tuanze na moja sasa hivi. Nitafuteni afisa ushirika wa mkoa, afisa vijana wa mkoa, alafu na watu wa fedha wa hapa. Waiteni waje hapa haraka kwenye kikao.
Hilo la pili, itasimamiwaje? Sasa kwa sababu ile ilikuwa inasimamiwa kihuni, ndio maana hii tumeenda isimamiwa na serikali.
Sasa ngoja. Ile haiwezi kuwa inasimamiwa kiuni wakati kunafanyiwa kazi hapa.
Imepigwa sasa.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia afisa manunuzi wa mkoa alikuwepo kwenye hiyo Wa mkoa.
Afisa mnunuzi wa mkoa. Anaitwa nani? Hizi haraka zipo. Eti huyo manunuzi wewe unazijua?
Maelekezo hayo ya mkuu wa mkoa ameyatoa leo hii katika kikao maalum cha kamati ya ushauri ya mkoa kilichowakutanisha wadau mbalimbali pamoja na taasisi za serikali.
Sasa mlishawahi kupata nafasi ya kukaa na mbunge na kumhoji ili atoe taarifa na namna alivyo transfer hizo fedha?
Tulishaongea naye.
Mkapata majibu?
Ndio. Haonyesha, anasema mimi ni
hivi, yeye ndio muasisi.
Alionyesha hadi gari, lakini
huyu kaenda Sinoni na nyumba ipo, hamjampata. Lombo mmeenda, kila mnapopewa taarifa kwenda nyinyi hampati. Sasa mnaowapata nyinyi mtawapata lini?
Mheshimiwa, nilienda Dar es Salaam nikawarushia namba ya gari, wakakaa miezi 4 hawawatafuti. Nikaita press nikatandika, ndio wakatoka kwenda kuwatafuta.
Ndio hali yetu hii tulionayo kweli?
Hapana.
Ndio, yani ndio mashine tulionayo kweli.
Labda mkuu wa mkoa, mimi nikuombe. Ni kweli kwamba TAKUKURU wanaonyesha dhahiri shahiri kutoweza kufuatia hili jambo, lakini pia tukigeukia benki, nadhani kama sikosei, yawezekana ni sheria ambayo ilitungwa 2016 ya masuala ya fedha, kwamba ulikuwa hauna uwezo wa kutoa fedha nyingi namna hiyo. Nadhani kama chini ya milioni 10 kuna utaratibu benki wanaotakiwa kuweza kufanya, lakini tukiangalia walivyokuwa wanatoa fedha kuna milioni 39, milioni 43. Je, na benki walikuwa wanatumia vigezo gani vya kuhakikisha kwamba hawa watu wanawapa fedha nyingi namna hiyo? Kuna penyewe nadhani hapo kwa watu ambao wanafahamu sheria kwenye vifungu, nadhani wanaweza kutusaidia kuweza kupata mwanga kupitia kwenye upande wa benki.
Unajua kinachotokea brother, mimi najisikia vibaya kwamba hawa vijana wana akili sana kuliko sisi tunaofanya kazi. Yaani najisikia vibaya sana vijana hawa ambao hawajasomea uchunguzi, hawajui mambo ya Finance Act, hawajui mambo ya makundi yanavyotengenezwa na utengenezaji wa katiba. Yaani wanakuwa na uwezo mkubwa wa kujiuliza maswali, alafu nyinyi hao maswali hamna na wala hamna majibu nayo.
Tumeshamaliza yote.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.